Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, nikukaribishe tena kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutokea kwetu hapa, ikiwa leo ni Mei 10 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, mwandishi wa habari wa AFP auawa kwa roketi nchini Ukraine, lakini rais wa zamani wa Marekani Donald Trump atakiwa kulipa fidia dola milioni 5 kwa kumnyanyasa kingono mwanamke aliyekuwa mwandishi wa habari. Idadi ya wakimbizi wa ndani nchini Sudani yafikia 700,000. Umoja wa Mataifa watoa taarifa hiyo kwa kina. Na mauaji ya Shakahola yadaiwa kuwa ni uhalifu wa hali ya juu. Naam, nikukaribishe kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari tunazo hapa mara baada ya kusikiliza muktasari wa habari. Taarifa kamili, mwandishi wa shirika la habari la AFP nchini Ukraine anayesimamia kazi ya kupiga video Amran Soldin auawa Jumanne ya jana na roketi iliyorushwa karibu na mji wa Chasiv Yar mashariki mwa Ukraine. Waandishi wa AFP na walioshuhudia tukio hilo walisema shambulio hilo lilifanyika saa 10:30 alasiri majira ya huko katika kitongoji cha mji ulio karibu na Bakhmut, kitovu cha mapigano mashariki mwa Ukraine kwa miezi kadhaa. Timu ya waandishi wa AFP ilishambuliwa kwa roketi wakati wakiwa pamoja na wanajeshi wa Ukraine. Soldin mwenye umri wa miaka 32 aliuawa wakati roketi ilipopiga karibu na mahali alipokuwa amelala. Wanahabari wenzake hawakujeruhiwa. Shirika lote limesikitishwa kwa kumpoteza Amrani. Mwenyekiti wa AFP Fabrice Fries alitoa taarifa hiyo. Amesema kifo chake ni ukumbusho wa kutisha wa athari za hatari wanazokabiliana nazo waandishi wa habari kila siku wakiripoti mzozo wa Ukraine. Soldin alikuwa raia wa Ufaransa ambaye alizaliwa Sarajevo. Na baraza lenye wajumbe 9, wanaume 6 na wanawake 3, ilifikia uamuzi wake baada ya saa 3 ya mashauriano mara baada ya kwanza kumtaka Donald Trump awajibishwe kwa madai yaliyoenezwa kwa miaka mingi kutoka kwa wanawake waliomtuhumu kutaka kutenda nao ngono bila ridhaa yao. Hiyo ni taarifa ambayo inamhusu rais wa zamani wa Marekani Donald Trump atakiwa kulipa fidia ya dola milioni 5 kwa kumnyanyasa kingono mwanamke aliyekuwa mwandishi wa habari. Baraza hilo la mahakama lilitupilia mbali madai ya A. John Carroll ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 79 kwamba Trump alimbaka katika chumba cha kubadilishia nguo katika duka la Bergdorf Goodman mjini New York wakati fulani mwaka 1996, lakini iliamua kuwa alimnyanyasa kingono na kuomba alipwe fidia ya dola milioni 2 kwa madai hayo. Iliomba Carroll alipwe fidia nyingine ya dola milioni 3 kutokana na madai yaliyotolewa mara kwa mara hadharani na Trump kwenye mitandao yake ya kijamii kuwa madai ya Carroll yalikuwa ulaghai na utapeli mtupu. Vita kati ya majenerali wa Sudani vinazidi kusababisha madhara mabaya kwa raia, huku idadi ya walazimishwa kuhama makazi yao kuongezeka maradufu. Taarifa kutoka kwa Umoja wa Mataifa ilisema mamia ya watu waliuawa kufikia sasa. Wasiwasi mpya umeibuka wakati mapigano tofauti ya kikabila yakisababisha vifo vya watu 16 kusini mwa nchi hiyo na kundi lenye nguvu mashariki mwa nchi ambapo haijahusika katika vita ilijitokeza na kuunga mkono jeshi la taifa. Zaidi ya watu 700,000 hivi sasa ni wakimbizi wa ndani waliohamishwa kwenye makazi yao kutokana na mapigano tangu Aprili 15 kulingana na shirika la kimataifa la uhamiaji. Jumanne hii ya wiki iliyopita idadi ilikuwa 340,000. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Paul Dillon alisema mjini Geneva, Uswisi. Idadi kubwa ya watu wanavuka mipaka kutoroka mzozo kati ya wanajeshi watiifu kwa mkuu wa jeshi Abdel Fattah na makamu wake wa zamani Mohamed Hamdan Dagalo ambaye wanaongoza kikosi cha Rapid Support Forces.
Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, wachunguzi nchini Kenya wameanza tena msako wa kuwatafuta waumini wa dhehebu la siku za Kiyama katika msitu ambao miili zaidi ya 100 waathirika wa uhalifu walipangwa kwa hali ya juu ikifukuliwa, wengi wao wakiwa ni watoto. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alitoa taarifa hiyo. Paul Mackenzie, kiongozi wa kanisa la Good News International, yuko chini ya ulinzi akituhumiwa kwa kosa la kuwaamuru wafuasi wake kuwaweka na njaa watoto wao ili waende mbinguni kabla ya mwisho wa dunia, ambapo alitabiri kuwa ni tarehe 14 April, huku mamia ya watu bado wakidhaniwa kupotea. Operesheni ya msako katika msitu wa Shakahola uliopo kusini mashariki mwa Kenya imeanza tena baada ya kusimamishwa kwa siku chache kwa sababu ya hali mbaya ya hewa, alisema Waziri Kindiki wakati wa ziara yake. Wakati wa huo, shirika la habari la AFP limeripoti kwa uchunguzi wa maiti zinazopatikana kwenye makaburi ya halaiki yanayohusishwa na dhehebu la kidini nchini humo unaonyesha kuwa baadhi ya miili haina viungo, hivyo kuibua tuhuma za uvunaji wa lazima wa viungo, wachunguzi walisema, wakati duru mpya ya ufukuaji ikitarajiwa kuanza siku ya jana Jumanne. Polisi wanaamini kuwa miili mingi ni ya wafuasi wanajiita Kasisi Paul Thenge Mackenzie adaiwa kuwaamuru wafuasi wake wafe kwa njaa ili wakutane na Yesu. Nyaraka zinazowasilishwa mahakamani siku ya Jumatatu ya juzi zilisema kuwa baadhi ya maiti zilitolewa viungo vyao, huku polisi wakidai kuwa walichukiwa hao wakiwa wakijihusisha na uvunaji wa lazima wa viungo vya mwili. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.